Mistari iliyopo katika viganja vyako inaweza ikakupa ishara nyingi sana kuhusiana na maisha yako hapa duniani. Kama utaangalia kwa makini sana katika viganja vyako na ukaona hii herufi M, basi unapaswa kujua kwamba wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni very special katika dunia hii. Kwa nini ninasema wewe ni very special? Ukiangalia kwa makini katika hiyo herufi M iliyopo katika kiganja chako, imeundwa na mistari mikuu minne kama unavyoweza kuona hapo. Kuna mstari wa maisha, mstari wa kichwa, mstari wa hatima pamoja na mstari wa moyo. Sasa hii mistari yote minne imebeba maana kubwa sana katika maisha yako. Nisikilize kwa makini sana. Huu mstari wa maisha unaouona hapa haumaanishi kwamba utaishi maisha marefu kiasi gani, bali unamaanisha utaishi maisha ya aina gani hapa duniani. Na huu mstari wa kichwa huwa unatoa ishara ya kwamba wewe huwa unafikiri vipi na akili yako huwa imebase katika mtazamo upi. Na tukija katika huu mstari wa hatima, mstari wa hatima unaweza kuona ni huu hapa. Huu wenyewe unaeleza wewe una bahati kiasi gani katika maisha yako, na bahati hii sana sana imebase katika masuala ya kipesa. Una bahati kiasi gani katika kushika pesa. Na huu mstari ndio hasa unaokamilisha hii herufi M. Na hii ndio sababu kuu inayosababisha hawa watu wenye herufi M katika viganja vyao wawe ni watu very special. Kwa hiyo kama una hii herufi M, ndugu yangu, usijichukulie poa hata siku moja. Na tukija katika mstari wa moyo wenyewe huwa unaanzia huku ukingoni na unakuja mpaka hapa katikati, na kwa baadhi ya watu unaweza ukapitiliza mpaka mwishoni kule kabisa. Sasa huu mstari huwa unadhihirisha mtazamo wako juu ya upendo, na huu upendo ni upendo wa kimapenzi. Yaani inaonyesha kwamba wewe katika mahusiano huwa unakuwa ni mtu wa aina gani. Sasa hapo nilikuwa nawapa introduction ya kila mstari ambao unatengeneza hiyo herufi M katika kiganja chako una maana gani. Sasa twende kwenye herufi M yenyewe. M kama M ina maana gani katika kiganja chako? Ukiwa na hii herufi M katika kiganja chako, unatakiwa kufanya nini? Na nini hutakiwi ufanye? Na je, ni vitu gani unatakiwa kufanya ili uweze kufungua milango ya mafanikio katika maisha yako? Fuatilia video hii mpaka mwisho. Na kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zangu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Tukiwa tunaanza hili somo, hebu tuanze na maneno yenye nguvu. Jitamkie maneno yenye nguvu hapo kwenye comments. Andika hivi: mimi ni mshindi hapa duniani. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninaamuru ikawe hivyo katika maisha yako yote hapa duniani. Hii herufi M inaweza ikawa katika mkono wa kulia, mkono wa kushoto au katika mikono yote miwili. Kwa hiyo kuwa makini katika kuangalia viganja vyako. Hiyo M inaonekana katika mkono upi? Kama herufi M ipo katika kiganja cha mkono wa kulia, hiyo inamaanisha kwamba wewe una bahati katika pesa. Mkono wa kulia ni mkono wenye nguvu na ni mkono uliobeba baraka. Yaani kwa kupitia mkono wa kulia una uwezo wa kuwabariki watu wengine. Kwa hiyo basi, kama mkono wako wa kulia una herufi M, hii inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye una nguvu ya pesa, una uwezo wa kupata mafanikio makubwa sana katika biashara. Na watu hawa wenye herufi M katika mikono yao ya kulia mara nyingi huwa wanapata mafanikio makubwa sana kabla ya umri wa miaka 40. Sasa kama wewe utajikuta hauna sifa hizo na unayo herufi M katika kiganja chako cha mkono wa kulia, hapo kuna shida. Inawezekana kuna vifungo ndani ya mwili wako au nje ya mwili wako, yani vinakuzunguka, vinazuia wewe usiishi katika kusudi lako la maisha. Sasa usiogope wala usishtuke. Leo ndio mwisho wa vikwazo katika maisha yako. Katika video hii nitakuelekeza njia za kufanya ili uweze kufungua milango ya mafanikio, uweze kuishi maisha uliokusudiwa hapa duniani. Endelea kunisikiliza.
Na kama una herufi M katika kiganja chako cha mkono wa kushoto, hii inamaanisha kwamba wewe ni mtu mwenye nguvu kubwa sana katika upande wa kiroho, na pia ni mtu mbunifu na ni mtu ambaye una uwezo wa kuwa kiongozi mzuri sana katika jamii. Na jambo jingine kuhusiana na hawa watu wenye herufi M katika mkono wa kushoto, hawa ni watu ambao huwa wanapewa maono ya wazi kabisa. Yaani mtu huyu akikwambia usiende sehemu fulani, basi msikilize. Yaani huwa wanaoneshwa mambo ya mbele. Yaani ni watu ambao wana karakta za kinabii. Ana uwezo wa kuona tukio la mbele zaidi. Yaani akikwambia kwamba ninahisi kuna kitu fulani kitatokea, basi ni kweli kinatokea. Na mara nyingi watu tumekuwa tukitumia msemo wa kwamba fulani ana mdomo mbaya, yaani anaweza akatamka jambo kimasiara tu, lakini ni kweli hilo jambo linakuja linatokea. Kwa hawa ni watu ambao wana kipawa, wamepewa kipawa fulani cha kupata maono ya mbele. Sasa kama una herufi M katika viganja vyako vyote viwili, maana yake ni kwamba unakuwa umebeba sifa zote za mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Unaweza ukaona hapo, hizi sifa zote akizibeba mtu mmoja, lazima awe ni mtu ambaye si wa kawaida. Na hili unaweza kuliona hata katika mifano hai hapa duniani. Mabilionea wengi kama vile Bill Gates, kuna Warren Buffett na kina Jack Ma. Hawa wote wana herufi M katika viganja vyao. Unaweza kuona ni watu wa aina gani na maisha yao yapo vipi. Hiyo ni mifano michache tu. Kwa ujumla tu ni kwamba hawa watu wenye herufi M huwa wamezaliwa na kipaji cha biashara. Yaani wana uwezo wa kuanza biashara na msingi wowote ule na kuja kupata utajiri mkubwa sana. Na nyota ya watu hawa huwa inatembea katika familia. Hebu ngoja niwafunulie siri hii. Kwa mfano, kama wewe ni mwanaume, hauna herufi M katika kiganja chako, lakini umeoa mwanamke ambaye ana herufi M katika kiganja chake, ndugu yangu, usimchukulie poa huyo mwanamke, hata kama hana kazi. Zingatia sana ushauri anaokupa, sikiliza sana yale maneno anayokuambia. Mara nyingi hawa watu ushauri wanaotoa huwa unakupeleka katika mafanikio, au maneno wanayokuambia yanakupeleka katika mafanikio. Kwa hiyo usije kuwachukulia poa hata siku moja. Hawa si watu wa kawaida, ni watu ambao ni gifted, ni watu waliozawadiwa. Hawa ni watu ambao wanaleta bahati katika maisha. Yaani kitendo tu cha wewe kuambatana nao, basi lazima utapata bahati au utafanikiwa katika mambo yako. Kwa mfano, kuna baadhi ya ndoa tunaona mwanaume akioa anapata mafanikio sana, biashara zake zinaenda. Lakini akija tu kuachana na yule mwanamke, yaani hata kama mwanamke yule alikuwa hafanyi kazi, ni mama tu wa nyumbani, akiachana naye tu mambo yanakuwa hayaendi tena, biashara zinakufa, msingi unakufa. Sasa utajiuliza ni kwa nini? Wengi wanaweza wakasema labda yule mwanamke amemwendea kwa mganga ili yule mwanamume mambo yake yaharibike. Sasa kiuhalisia hapana, unakuta ni ile nyota ya mwanamke imeondoka katika maisha yake. Yaani kuna baadhi ya watu huwa wanafanikiwa kwa kupitia nyota za watu wengine. Sasa hawa wanawake ambao wana herufi M katika viganja vyao, wanaume, kama unatizama hii video, usimchukulie poa. Hata kama unamuona tu yupo yupo kakaa hapo nyumbani hana kazi ya kufanya, lakini nguvu ya nyota yake inaweza ikawa inatembea pia kwako. Kwa hiyo mzingatie sana, sikiliza sana ushauri wake na pia mshikilie, usimuache. Na mara nyingi ukichunguza hawa watu wenye herufi M, aidha katika kiganja kimoja au viganja vyote viwili, huwa wanakuwa ni watu wenye vipaji sana, na vipaji vyao vinakuwa vinawaletea faida kubwa sana za kipesa katika maisha yao. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu yeye ni msusi au ni kinyozi, lakini anapata wateja wengi sana na watu wengi wanakuwa wanampenda na wanapenda kwenda kupata huduma zake. Sasa hapa, ili uweze kuona nguvu ya hawa watu, unaweza kukuta katika maeneo hayo hayo wapo watu ambao nao wanafanya kazi hiyo hiyo na kwa uzuri ule ule au zaidi ya wale, lakini hawapati wateja. Unaweza ukahisi labda ni uchawi, lakini kumbe sio.
Watu wenye herufi M huwa wana nguvu kubwa sana katika masuala ya biashara. Yaani huwezi ukashindana nao hata siku moja. Wewe unaweza ukawa na mamilioni ya pesa ukafungua biashara na ikafa. Lakini yeye anaweza akafungua biashara kwa mtaji wa 20,000 tu, lakini ikaja kuzalisha mamilioni ya pesa. Na jambo jingine ambalo ni la kushangaza sana kuhusiana na watu hawa ni kwamba hawa watu bwana huwa ni ngumu sana kuwadanganya au kudanganyika. Yaani hawa watu huwa ni wataalam katika kugundua uongo. Yaani ukitaka tu kumdanganya lazima atagundua. Lakini sifa hii huwa ipo zaidi kwa wanawake. Wanawake wamebarikiwa sana kuwa na kipawa hiki. Sasa wewe unaweza ukawa unayo hii herufi M katika kiganja chako, lakini hauna hizi sifa zote nilizozitaja. Yaani hata moja hauingii. Sasa hapo inaweza ikawa kuna tatizo katika maisha yako, na tatizo hilo hasa lipo katika nyota. Inaonyesha kwamba nyota yako haipo vizuri au imebebelea vitu ambavyo vina block mafanikio yako. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama nyota yako haipo vizuri, huwezi kuishi maisha ambayo wewe umekusudiwa uyaishi hapa duniani. Na hili lipo kwa watu wengi sana. Watu wengi hapa duniani hawaishi maisha yao. Yaani hayo maisha unayoona wanaishi sio maisha ambayo wamekusudiwa wayaishi. Na pale tu unapoiweka nyota yako vizuri, utaona jinsi ambavyo maisha yako yanageuka. Yaani ghafla yanabadilika. Unaanza kwenda katika uelekeo mwingine kabisa. Sasa nini ufanye endapo wewe unayo hii herufi M na hivi vitu nilivyovitaja wewe hauna, yani havikutokei katika maisha yako? Jambo la kwanza, anza kuwa na mtazamo chanya. Yaani jiwazie mambo mazuri na ujitamkie mambo mazuri. Na pia punguza watu ambao ni sumu kwako. Haijalishi hao watu ni marafiki zako vipenzi, ndugu zako au hata wapenzi wako. Kama ni watu ambao wanakufanya ujisikie vibaya, wanakudidimiza, muda wote wanakuumiza, hawakutii moyo, wanakutamkia maneno mabaya, watu kama hao achana nao katika safari yako ya maisha. Ambatana na watu ambao wanakutia moyo, wanakupa ari ya kufanya kazi, wanakupa nguvu ya kwamba wewe unaweza. Kwa hiyo jichunguze, unaambatana na watu wa aina gani? Ukiambatana na watu ambao ni sumu kwako, wana block mafanikio yako, wanavunja vibrations katika mwili wako. Kwa hiyo muda wote unajikuta wewe huwezi. Hivi ulishawahi kuwa na marafiki ambao kila ukikutana nao lazima wakupe stress mpya? Yaani ukikutana nao lazima ujue kwamba hapa kuna jipya na hili jipya lazima liwe baya. Wanakutia pressure, hofu, wasiwasi. Yaani ukiachana nao tu hivi unaanza kuwaza stress, unasema sasa hapa inakuwaje, sasa hapa nini? Hao ni watu sumu. Lakini watu ambao wapo positive, yani ni watu wazuri katika maisha yako, ukikutana nao, ukiondoka, unaondoka na nguvu mpya, unaondoka uko motivated, unaondoka ukiwa na ari mpya ya kuanza kufanya kitu kipya, au unaondoka ukiwa na matumaini kwamba katika hii biashara yangu kumbe naweza. Yaani ni watu ambao wanakuwa wanakutia moyo katika kila hatua unayopitia, wanakuondolea hofu na wanakupa ujasiri wa kujiamini zaidi. Ambatana na watu wa aina hiyo, achana na watu ambao ni sumu kwako. Watu ambao ni sumu kwako wanasababisha nyota yako ikose nguvu. Na kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba usipende kumwambia kila mtu hatua zako za mafanikio au mafanikio yako unayoyapata katika maisha yako. Hapa ndipo ambapo watu wengi sana huwa wanafeli na kupoteza bahati zao katika maisha. Unakuta mtu ndio kwanza ameitwa kwenye interview, tayari kashaposti status, tayari kashawaambia marafiki zake wote wanajua, ameposti Facebook, Instagram. Sasa hapo unaua nyota yako. Unaelewa, unaiua nyota yako kidogo kidogo. Kadiri mtu anavyotamka mabaya katika hiyo hatua yako, ndivyo ambavyo bahati yako inapungua. Hata kama wewe unajiamini ni mcha Mungu sana, ni mwana maombi sana, zipo mbinu za kujilinda kiroho ili mambo mabaya yasikupate. Na moja kati ya mbinu hizo ni kunyamaza. Funga kinywa chako. Unajua, ngoja niwaambie, si kila mtu anafurahia mafanikio yako. Asilimia kubwa, hasa sisi wa Afrika, tumezungukwa na watu ambao hawatupendi moyoni, lakini machoni wanatuchekea.
Na inawezekana hata hao ndugu zako wa karibu ambao wewe unawaamini kwamba hawa watu wananipenda, wananitakia mema, lakini moyoni mwao hawakutakii mema kabisa na hawakupendi. Na hata huyo rafiki yako kipenzi ambaye unamwamini sana, ambaye kila hatua katika maisha yako unamwambia, anaweza akawa ndiye adui yako nambari moja. Na huwa ipo hivi, katika ulimwengu maombi ya wengi huwa yanaleta uhalisia zaidi katika maisha, yaani yanafanya mambo yatokee katika maisha yako. Kwa mfano, tuchukulie wewe umeposti katika status kwamba umeitwa kwenye interview na kampuni fulani, kwa hiyo unaomba watu wakuombee, na wewe una marafiki 40. Kati ya hao 40, 35 wakakutamkia maneno mabaya kwamba usifanikiwe, ukienda huko wakukatae, interview yako iwe mbaya. Sasa wale watano waliobaki maombi yao yanakosa nguvu, na wale wengi ambao wamekutamkia mabaya maombi yao yanakuja katika uhalisia, maneno yao yanakuja kutimia. Kwa hiyo utajikuta kila siku unaomba kazi hupati, au ukipata kazi haidumu, inashindikana. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe unaanika sana mambo yako na umezungukwa na maadui wengi, na hao maadui wanakuwa wanakunenea mambo mabaya. Matokeo yake mambo mazuri hayatokei katika maisha yako. Kwa hiyo usipende kuanika mambo yako, usipende kuamini katika kuombewa na watu. Jiamini wewe mwenyewe, acha watu waone matokeo, na hata wakiyaona matokeo wasielewe imekuwa kuwaje, yani imetokea tokea vipi. Hiyo itakusaidia sana na itakuletea matokeo mazuri sana. Wapo watu wetu wa karibu ambao tunawaamini kwa 100% hawawezi kututamkia mambo mabaya. Kwa mfano, mume wako, mke wako, wazazi wako pamoja na watoto wako. Hao ni watu ambao tuna asilimia kubwa kwamba ni watu ambao wanatutamkia mambo mazuri, wanatutakia mazuri yaweze kutokea kwetu. Kwa hiyo deal na watu wako wa karibu na watu wako ambao unawaamini, hao ndio uwape taarifa zako. Lakini vinginevyo, kaa na mambo yako moyoni, acha watu waone matokeo. Ukishazingatia yote hayo, unaweza ukafanya spell ya kusafisha mikono yako ili iweze kukuletea baraka zaidi maishani mwako na uweze kuishi katika kusudio lako. Spell hii ni ile spell ya kuosha mikono yako kwa kutumia maji ya chumvi. Hii spell huwa inafanyika katika kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Nilishawahi kuifundisha, lakini hapa lazima nirudie kwa sababu kuna watu ambao hawakutazama ile video iliyopita. Katika spell hii utatakiwa kuwa na chumvi ya mawe, maji safi ya kawaida, unaweza kuchota popote pale, bombani, mtoni, kisimani au hata maji ya mvua. Na pia utatakiwa uwe na bakuli kubwa kwa ajili ya kunawia mikono, kwa sababu kuna zoezi la kunawa mikono. Sasa humu kwenye haya maji yaliyopo kwenye glass, na zingatia hili, glass ni muhimu iwe transparent, yani ya kioo ambayo ina uwezo wa kuonyesha kitu kilichomo ndani kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja cha chumvi ya mawe kama hivi, kisha utaweka kwenye haya maji, na baada ya hapo utatakiwa kuchanganya sasa ili yale maji yaweze kuchanganyika na chumvi vizuri. Wakati unachanganya, utatakiwa kutamka maneno haya hapa: chumvi inalinda, itanisaidia kuzalisha pesa nyingi, milango ya mafanikio itafunguka na kamwe sitakuwa maskini. Ukitamka maneno haya kwa imani, ulimwengu utakuwa umekusikia, na kwa kupitia maji haya unaweza kuyafanya haya maneno yakaishi katika maisha yako na yakakufuata katika maisha yako yote. Baada ya hapo, utayaacha hayo maji yakae kwa muda wa lisaa. Baada ya lisaa, utachukua yale maji kisha utanawa mikono yako yote miwili kama unavyoona hapa jinsi ambavyo ninanawa. Kwa kunawa maji haya, maana yake unafanya yale maneno ambayo uliyatamka wakati unaweka chumvi hii yaweze kuishi katika maisha yako na yaweze kuwa katika uhalisia wa maisha yako, na hakika itakuwa hivyo kama ambavyo umetamka. Hii mikono unavyoona jinsi ambavyo ninanawa haya maji inakuwa very powerful. Chochote kile ambacho utakishika au utakifanya kwa kupitia mikono hii kitafanikiwa.
Hii ni kwa wote, uwe una herufi M au hauna herufi M. Kwa wale ambao wana herufi M, utasababisha lile kusudi lako la maisha liweze kutimia maishani mwako. Kwa hiyo kama ulikusudiwa kuishi katika maisha ya mafanikio, basi na itakuwa hivyo. Ukishamaliza kunawa mikono yako, usijifute, bali jikung'ute tu kama hivi, kisha iache mikono ikauke yenyewe. Ukijifuta, maana yake unaondoa zile baraka ambazo ulizitamka katika maji haya. Mikono yako ikisha kauka yenyewe, unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine zozote zile. Unaweza ukafua, ukaosha vyombo, au hata unaweza ukaoga. Tayari zile baraka zitakuwa zinaishi katika maisha yako na zitakufuata kuanzia muda huo. Hili zoezi linafanyika katika kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Yaani mwezi mpya unapoingia, basi ile Jumapili ya kwanza tu ndipo unatakiwa kufanya zoezi hili, na unaweza kulifanya muda wowote ule, yaani asubuhi, mchana au usiku, na mtu yoyote yule anaruhusiwa kufanya zoezi hili. Na baada ya kufanya zoezi hili, utaona jinsi ambavyo milango ya baraka inafunguka katika maisha yako. Utaanza kuona jinsi ambavyo mambo ambayo umekusudiwa kuyafanya yanavyoleta matunda mazuri katika maisha yako. Na pia njia nyingine ya kuweza kufungua milango yako ya mafanikio ni kutumia chumvi ya mawe katika kuoga. Unapotaka kwenda kuoga, chukua chumvi ya mawe kiasi cha kiganja cha mkono kama hivi, kisha weka katika ndoo yako ya kuogea. Na wakati unaweka hiyo chumvi, jitamkie maneno mazuri. Tamka maneno yenye nguvu, na maneno hayo yanatakiwa yawe katika hali iliyopo. Yaani hali iliyopo kama hicho kitu ndo kinatokea sasa hivi. Kwa mfano, utatamka mimi ni tajiri, mimi sio maskini, kila ninachokifanya kinafanikiwa, biashara zangu zinaleta faida kubwa, pesa si tatizo kwangu, mimi ninapendwa na watu wengi. Kwa hiyo utatamka maneno kwa staili hiyo hapo mengi kadiri uwezavyo. Kisha utakwenda kuogea hayo maji. Na hakikisha unaogea bafuni. Usioge sehemu ambayo bafu limeungana na choo au usioge chooni. Kama bafu lenu limeungana na choo, basi unaweza kufanya maarifa mengine, either ukaoga nje au unaweza ukaoga sehemu nyingine yoyote ile ambayo ni tofauti na hapo chooni. Wakati unaoga, hakikisha hayo maji yanagusa kuanzia kichwani mpaka unyayoni. Kwa maana hiyo basi, kila sehemu ya mwili inatakiwa kufikiwa na hayo maji. Na wakati unajimwagia hayo maji, unatakiwa uvute picha akilini mwako kwamba zile nguvu mbaya zinaachana na mwili wako. Kwa hiyo wakati unajimwagia yale maji utakuwa unatamka kimoyomoyo au hata kwa sauti kwamba ninaachilia mabaya yote yaondoke katika mwili wangu, nguvu mbaya zote ziondoke, nakaribisha nguvu nzuri katika mwili wangu. Utaanza kuoga na sabuni kama kawaida, yani kama unavyoogaga siku zote. Kisha ukishamaliza sasa kujisugua na sabuni nini, sasa wakati unajisuuza mwili wako ndipo utakuwa unafanya hilo zoezi la kuvuta picha kwamba nguvu mbaya zote zinaachana na mwili wako. Ukishakamilisha kuoga, usijifute maji, yaache maji yakaukie yenyewe mwilini. Na zoezi hili la kuoga utalifanya kwa muda wa siku 7. Baada ya hizo siku 7, wewe utakuwa tena si mtu yule wa zamani, utakuwa ni mtu mpya na utaona jinsi ambavyo mambo yanafunguka. Yaani kila unapogusa patakuwa panafunguka. Na utaona jinsi ambavyo mwili wako unapata nguvu mpya, mawazo mapya, yani hata ufikiri wako utaanza kubadilika. Hizo zote ni ishara ya kwamba nyota yako sasa inang'ara. Sasa kazi inabaki kwako kuweza kutimiza lile kusudi uliloletwa hapa duniani. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za ulimwengu. Hizi nguvu za ulimwengu jamani, sio uchawi, sio ushirikina na wala sio Freemasons. Hizi ni nguvu za asili za ulimwengu, na yeyote yule ambaye anaziamini na kuamini katika utendaji kazi wake, basi atapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Nami ninaamini wewe ambaye unatazama video hii, ukienda kutekeleza haya, utapata mafanikio na utafungua njia zako za mafanikio. Yaani utapokea muujiza mkubwa sana katika maisha yako. Kama unaamini, Andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupokea mabadiliko makubwa katika maisha yangu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Jitamkie maneno mazuri, andika maneno mazuri hapo kwenye comment, na kwa hakika ulimwengu utakusikia, na hayo maneno yatakwenda kuishi katika maisha yako na yatatokea kweli katika uhalisia wa maisha yako. Mimi ninakutakia mema na mambo mazuri zaidi yakaweze kutokea katika maisha yako. Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Kama utakuwa na swali lolote au maoni, niandikie hapo kwenye comment nami nitakujibu. Asante sana.